Ripoti ya jana Jumapili kutoka Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisomeka ya kwamba silaha zaidi za roketi na silaha za kivita zimetolewa kwa vikosi vya Urusi kupelekwa katika mpaka huko mkoani Kursk mwa Urusi baada ya ombi la makao makuu ya operesheni za kikanda. Imeripoti hivyo taarifa ya Wizara ya Ulinzi kutoka nchini humo. Silaha za ziada za roketi na silaha za mizinga zimepelekwa kwa kundi la vikosi, wizara hiyo imesema na kuongeza kuwa vifaa vya silaha vimeendelea kulingana na ratiba. Wizara hiyo ilidokeza ya kwamba kikosi chake cha kazi kilikuwa kikikubali maombi kwa utaratibu wa saa nzima, ikiachakata katika kipindi cha muda wa saa 24. Licha pia kupelekwa kwa silaha hizo huko mpakani mwa Kursk mwa Urusi, naye kamanda wa kitengo cha vikosi maalum cha Akhmat na naibu kamanda wa jeshi la pili la Urusi wa kuitwa Apti Alaudinov aliliambia shirika la habari la TASS kutoka nchini Urusi ya kuwa wanajeshi kutoka kitengo maalum cha Akhmat wamerejea tena katika eneo maalum la operesheni za kijeshi baada ya kuhamishwa kwa muda ili kuzuia uasi wa silaha huko Rostov-on-Don na mkoa wa Rostov mwa Urusi. Apti Alaudinov amenukuliwa kuwa hatujaondoa kabisa Akhmat kutoka mbele, ni visehemu hivyo tu ambavyo vingeweza kubadilishwa na vingine vilivyoondolewa. Kwa sasa vitengo vya Akhmat vinarejea polepole katika eneo la operesheni maalum za kijeshi na kuendelea kufanya kazi za ukombozi wa Marinka, ambapo pia wapiganaji wa kitengo hicho walipelekwa huko Rostov-on-Don kulingana na kiongozi wa Chechnia wa kuitwa Ramzan Kadyrov kuchukua udhibiti wa hali hiyo. Naye waziri mkuu wa zamani wa Urusi wa kuitwa Sergei Stepashin alisema katika mahojiano na shirika hilo hilo la habari la TASS ya kuwa shambulio la Kiev juu ya mkoa mpakani huko Kursk mwa Urusi linaonyesha wazi ya kuwa operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi imegeuka kuwa vita kubwa ya NATO dhidi ya Moscow. Alidai ya kuwa wakati Baraza la Usalama la Urusi lilipofanya uamuzi wa kuzindua operesheni hiyo maalum ya kijeshi, hakuna aliyetarajia ya kwamba watapambana na NATO yote. Kulingana yeye, pia operesheni za kijeshi kwenye mstari wa mbele zimekwenda zaidi ya wazo la operesheni maalum ya kijeshi, hasa baada ya kile kilichotokea katika mkoa huo wa Kursk. Hali ya Kursk imeangazia umuhimu wa sehemu hiyo ya kijeshi na ana matumaini kuwa jeshi lao limepata maoni kwa sababu asili ya vita imebadilika kabisa, siyo tena operesheni maalum ya kijeshi. Alidai kuwa wamegundua wanapigana na NATO kwa kiwango kamili. Operesheni za kijeshi zinaendelea kuongezeka, lakini uwezo wao wa kijeshi na uwezo wa sekta yao ya ulinzi uko wazi, alihitimisha hivyo waziri huyo wa kuitwa Sergei Stepashin. Na hadi sasa, kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Dharura ya Urusi, imethibitisha kwamba zaidi ya raia 340 wamehamishwa kutoka wilaya tano za mkoa wa Kursk mwa Urusi unaopakana na Ukraine na kupelekwa maeneo salama zaidi katika siku ya Jumapili iliyokwisha kupita. Huduma ya uandishi wa habari ya wizara hiyo imeripoti ya kwamba katika siku iliyokwisha kupita zaidi ya watu 340 walihamishwa kutoka au kuachwa kwenye makazi matano kwenye wilaya zilizo mpakani peke yake. Na pia kwa mujibu wa wizara hiyo, vituo takribani 197 vya makazi ya muda vinafanya kazi katika mikoa 28 ya Urusi na kuwapa hifadhi zaidi ya watu 11,500 wakiwemo watoto zaidi ya 3,500. Na pia wakati wa mchana zaidi ya tani 100 za mizigo ya kibinadamu zilifikishwa eneo hilo na zinasambazwa miongoni mwa watu walio kwenye vituo vya muda vya malazi. Na kwa ujumla kabisa zaidi ya tani takribani 3,000 za misaada ya kibinadamu zimewasilishwa katika mkoa wa Kursk katika kipindi cha hali ya dharura, wizara hiyo ilifafanua hivyo. Nikipa kisogo taarifa hiyo kutoka Kursk mwa Urusi. Inakumbukwa pia tarehe 24 mwezi huu Urusi ilitekeleza shambulio moja la kombora huko Kramatorsk mwa Ukraini, ambapo ripoti iliyotoka Jumapili, yani siku ya jana, Kuamkia leo Jumatatu Agasti 26 imebainisha uhalifu au maafa ya shambulio hilo, ambapo kwa mujibu wa ripoti ya polisi wa taifa wa Ukraini wamethibitisha kwamba kupitia shambulizi hilo la Urusi, mwandishi mmoja wa habari wa Uingereza amepoteza maisha na watu wengine sita wamejeruhiwa katika shambulio la kombora la Urusi katika eneo la Kramatorsk lililotokea usiku wa kuamkia Agasti 24. Wanne kati yao waliojeruhiwa ni waandishi wa habari wa shirika la Reuters, wakiwemo raia wa Ukraini na wageni kutoka Marekani, Latvia na Ujerumani. Polisi wa taifa walithibitisha hivyo, na pia waandishi wawili wa habari waliojeruhiwa walitakiwa kulazwa hospitalini. Wakazi wengine wawili wa kike wa eneo hilo pia walijeruhiwa kwa makombora wakati wa shambulio hilo. Mwili wa mwandishi huyo wa habari wa Uingereza mwenye umri wa miaka 40 uliotolewa kutoka kwenye vifusi majira ya saa 12 na dakika 35 asubuhi mnamo Jumapili ya jana Agasti 25 baada ya utafutaji wa muda mrefu wa takribani masaa 19 tangu kutokea kwa shambulio hilo Agasti 24, yani siku ya Jumamosi. Shirika la habari la Reuters lilisema ya kuwa timu ya watu sita imekuwa ikilala katika hoteli ya Sapushaya wakati ilipopigwa na shambulio la kombora lililokuwa wazi. Ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa Ukraini ilisema shambulio hilo lilitokea mwendo wa saa 4 na dakika 35 asubuhi mnamo Agasti 24 na mmoja wenzao hajulikani aliko, huku pia wengine wawili walipelekwa hospitalini kwa ajili ya matibabu zaidi. Wenzake wengine watatu wamehesabiwa wanasaka kwa haraka habari zaidi, wakifanya kazi na wenye mamlaka katika Kramatorsk na kutegemeza wafanyakazi wenzao na familia zao, na wameahidi watatoa sasisho wakati watakapopata habari zaidi juu ya wale ambao mpaka sasa hawajapata kuonekana. Mapema Jumapili, yani Agasti 25, gavana wa Donetsk wa kuitwa Vadym Filashkin alisema katika chapisho kupitia jukwaa la kijamii la Telegram ya kwamba waandishi wa habari wawili wamejeruhiwa na wengine kama wametoweka, na kuongeza kuwa wao ni raia wa nchi ya Ukraini, Marekani pamoja na nchi ya Uingereza. Huduma ya dharura ya jimbo la Ukraine baadaye ilibainisha kuwa vikosi vya Urusi viliendesha mgomo huo kwa kombora la Iskander-M balestiki, ambapo pia Vadym Filashkin, gavana kutoka mkoa wa Donetsk, alisema kuwa jengo la makazi lililoinuka pia limeharibiwa katika shambulio hilo na shughuli za uokoaji zilikuwa zinaendelea katika eneo hilo. Eneo la Kramatorsk mara nyingi hutumiwa kama kituo cha wanahabari wanaokwenda na kutoka mstari wa mbele mashariki mwa nchi ya Ukraine. Mji huo huwa uko chini ya mashambulizi ya kawaida ya Urusi na mgomo katika mgahawa mmoja katikati ya mji huo maarufu kwa watu wa kujitolea, waandishi wa habari na wanajeshi mwezi Juni mwaka 2023 ulipelekea watu takribani 13 kufariki dunia na kuwajeruhi wengine wengi zaidi. Hivi ndivyo maafa mengi yamekuwa yakiendelea kujiri katika vita hivi. Kiukweli amani inahitajika sana, suluhu inahitajika sana baina wa mataifa hayo mawili ili kuleta utulivu na amani kwa raia wa nchi hizo, yani Urusi pamoja na nchi ya Ukraine, ambapo mpaka sasa ni takribani miaka 2 na miezi kadhaa tangu vita hivyo vianze rasmi mnamo Februari ya mwaka 2022. Mwisho kwa ripoti ya muda huu, na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa nyingine ambayo itajili siku ya leo Agasti 26 ya mwaka 2024, yani siku ya Jumatatu kuelekea mwisho wa mwezi wa 8 ya mwaka huu 2024.